Na Taifa Stars ambapo kesho na kibarua kizito sana dhidi ya Morocco, na tunajua Morocco ina wachezaji wenye quality kubwa sana. Gamondi aingie na silaha gani mchezo wa kesho?
Mimi cha kwanza sina shaka na kocha Gamondi kwa uwezo aliouonyesha kwa game hizi tatu, sio? Ukiangalia tulivyocheza na Nigeria, tumecheza na Uganda na Tunisia, tumeonyesha tukiwa kwenye kiwango bora sana, tumeonyesha tukiwa kwenye kiwango bora, lakini kuna baadhi, kwa mfano game ya Nigeria ilikuwa sio bahati yetu kupata matokeo rafiki, japo tulipoteza kwa 2-1, umenielewa? Lakini ile game ukiangalia tulikuwa tumeidominate kila sehemu, lakini tulipoteza nafasi nyingi ambazo zilitunyima kuibuka na ushindi. Uwezekana kama ungekuwa si kupoteza basi kuibuka hata na sare, kwa sababu tulikuwa tuna kila sababu ya kuhakikisha tunaondoka na nani, lakini bahati ikaangukia Nigeria. Tunakuja kwenye mchezo wa kesho ambao ni hatua 16 bora ya mtoano. Mimi nataka niwahakikishie Taifa Stars tuko bora na sina shaka kabisa kwamba kesho sisi tunaweza tukapoteza kizembe kiasi hicho.
Kwa nini unakuwa na matumaini makubwa sana ya kumshinda Morocco kesho?
Mimi matumaini yangu yako hapa. Unajua sisi ni underdog kwenye hii michuano. Umeelewa? Na siku zote unavyokuwa underdog unakuwa unajiandaa zaidi kuliko mtu anayejiona yeye giant. Yeye level yake Morocco alishajisemea kwamba hata kuwepo Afrika anaona kama ameonewa. Yeye alitakiwa awe tu bahala la Ulaya. Sasa sisi tunataka tukwambie Morocco huyu ambaye tumecheza naye chani katutoa, tuna kisasi naye. Leo tunaenda kutana naye AFCON kwenye hatua ya 16 bora. Aidha iwe kwa mpango wa Mungu, kwa makusudi au kwa mipango mingine. Naiombea Taifa Stars kesho ikamchalaze Morocco.
Zungumza kisoka zaidi. Unadhani Taifa Stars kesho inatoka kwa Morocco?
Mimi na uhakika. Nina uhakika, tusikatie tamaa. Tusikatie tamaa timu yetu. Nataka niseme kabisa, tusikatie tamaa. Kila mtu alikatia tamaa tunavyocheza na Tunisia. Alikatia tamaa tunavyocheza na Nigeria. Alisema labda timu ambayo inaweza ikaleta ushindani kidogo na hata kupata hata alama moja ni Uganda. Lakini mwisho wa siku tumeonyesha maajabu. Game zote tatu tumescore magoli. Kwai tushindwe kwa Morocco? Ninaamini kesho sisi tukitangulia kuscore goli dhidi ya Morocco tuna jambo kubwa la kufika hatua ya nane bora. Kwa hiyo mimi nachoamini, nachotaka kuambia mwandishi Bwana Shabani kwamba kikubwa mimi nachoamini kocha wangu yuko makini sana, Mikael Gamondi, na siwezi kuanalyze kwamba kikosi kipi anaweza kakitumia kupata matokeo. Mimi naamini kolamu ya wachezaji iliyoitwa kule sina mashaka nayo hata kidogo, na tusisimame kuanza kupangia kocha matumizi ya wachezaji. Tumwache pange kulingana na yeye anavyoona timu inaweza ikatengeneza nafasi na akapata matokeo.
Tuangalie eneo la goalkeeping ambayo imekuwa shida sana kwa Taifa Stars. Kwa kesho mechi dhidi ya Morocco, tunajua Morocco wako vizuri sana kwenye safu ya ushambuliaji. Ni goalkeeper yupi ambaye unapendekeza angelikaa kwa mechi ya kesho?
Kwa kweli ametuonyesha kitu cha tofauti kwanza kwenye swala la goalkeeping, kwa sababu mechi ya juzi tumemkuta Masalanga yuko golini. Game iliyopita tulimkuta yule Foba, na Foba bado alionyesha kwenye kiwango bora sana. Even if aliruhusu goli, lakini aliruhusu katika mazingira. Ukija kuangalia kwa Masalanga vile vile amekuja kuruhusu goli mazingira magumu. Nadhani Foba aliruhusu goli la penalty, anakuja Masalanga pia goli la nini? La penalty. Kwa mimi nachoamini kocha yeye ndo mwenye nafasi ya mwisho kulingana na training yake aliyoifanya. Yupi golikipa anaona utimamu wake unaweza ukatusaidia National Taifa Stars kupata nini? Clean sheet. Mimi siwezi kujua utimamu wa kocha alivyokuja kuangalia, lakini simpangii kwamba aanze na Masalanga au aanze na nani? Foba, kwa sababu hao ndo magolikipa ambao wameonyesha kiwango. Hao ndo wameonyesha kiwango na kila mtu ameridhika nacho. Umenielewa? Kuna saving ambazo wamezifanya, kila mtu anakuwa hana doubt. Kwa mimi nawampa credit mwalimu wangu Mikael Gamondi kwa siku ya kesho ni mechi yake. Sisi nataka niwaambie Watanzania, kama mnakumbuka Ivory Coast alipita kwa best loser na kaenda kubeba kombe, sio? Alipita Ureno kwa best loser. Unakumbuka? Akaenda kubeba nini? Why leo Tanzania imetufikia bahati ya best loser? Haijawahi tokea maishani tukashindwa kufanya hayo maajabu.
Toka miaka 60 huko.
Ndio maana nasema tunashindwaje kwenda kufanya maajabu? Huu ni wakati wetu wa Tanzania.
Hii best loser tuliyoipata tukaitumia vizuri na kuashikia tunaleta kombe.
Uchebe, wakati yuko Hemed Morocco kikosi chetu kilikuwa kinaonekana kukosa, akitokosekana namba 6 hakuna wa kurecover pale. Lakini imekuwa tofauti kwa Morocco. Kila mchezaji ambaye anaingia wa moto. Hii ni kudhihirisha kwamba Morocco ni no, Gamondi ni kocha daraja la juu au ipoje kaka?
Yes, kila mtu ameona. Ukweli tuzungumze. Simlaumu, sisemei vibaya Hemed Morocco kwa kazi aliyokuwa ameifanya. Ukiangalia Chani amefanya vizuri, kila mtu akamsifia. Lakini kuanzia hatua za mbeleni, hatua 8 bora, nadhani hapo ndo tulianza kuwa na mashaka mashaka. Umeelewa kwamba namna gani
mashaka mashaka.
Kuna wakati mimi nilisema kuhalisia, aidha Hemed Morocco kuna maelekezo anayopokea kutoka sehemu, kwa sababu ameanza vizuri, ila katikati ya mashindano tunaona kuna wachezaji wanaingia ambapo hata pastahili, sababu zinafanywa pasipo mpangilio, hatimaye tukapoteza robo finali kama nakumbuka. Leo tunakuja tunamwangalia Mikael Gamondi. Kama tukiacha haya masuala ya maelekezo, Mikael Gamondi na uhakika Morocco ni taifa dogo kwetu. Ninawaamini wachezaji wote. Mimi niseme kitu kimoja, narudisha nyuma kidogo kumbukumbu. Hapo katikati, kama namkumbuka Bwana Samatta alikuwa akiitwa national team. Watanzania wengi walikuwa na game inavyoisha lazima lawama wampelekee Samatta kwamba Bwana Samatta anatuangusha, anacheza sometime kwa chini ya kiwango, kujitoa kwake kwenye national team inakuwa ni mdogo. Leo hii nani anamzungumza Samatta kwenye hiyo position? Kila mtu ana appreciate, akipata nafasi anaonyesha kiwango. Kila mchezaji aliyeitwa nje sasa hivi anaonyesha nini? Kiwango. Ameambiwa kabisa, mimi ni kocha mwenye CV ya kufundisha mpira wa Afrika hii na zaidi ya Afrika hii, nimekupa nafasi kaonyeshe kiwango, umeshindwa na kuweka benchi. Hapa katikati watu wamezungumza mambo ya ajabu, hii lazima tuzungumze. Wamesimama kusema oh, Mikael Gamondi analeta Usimba, analeta Uyanga, umenielewa? Uyanga na Usimba anachukua. Acheni kocha afanye kazi, yeye ndo anajua yupi bora kwenye mazoezi yake ya mwisho amemuonyesha na ameona utimamu wake unatakiwa. Wewe unakaa huku nje eti kwa sababu ni Simba, si sababu ni Yanga, unataka mchezaji wa Yanga umuone pale, wakati kwenye mazoezi hajafanya vizuri. We ni nani? Waingereza wanasema who are you? Umenielewa? Kwa hiyo tukiwa na imani ya kwamba mwalimu ndo anajua, ameangalia Morocco wanavyocheza, ameangalia sisi tulivyocheza michezo mitatu na namna gani ya compete na Morocco. Mwacheni mwalimu akafanye kazi yake, tutapata furaha zaidi ya hiki tunachokiona.
Neno moja kwa mashabiki wa Taifa Stars kuelekea mchezo wa kesho.
Twende tukaisupport timu yetu ya Taifa Stars, taifa letu namba moja, afu then vitu vingine vinafanyaje? Vinafuata. Kwa uzalendo uanzie kwenye national team. Tusipende tu vilabu vyetu. Vilabu vyetu vimetokana na national team. Umenielewa? Kwa hiyo national team ikifanya vizuri, hata vilabu vitafanya vizuri zaidi.
Shukrani sana.
Asante.